Them.
Wewe na hakika kuna ujumbe mwingine Mungu akikupa lazima umuombe na hekima ya kuufikisha.
Sometimes when God gives you a message, you might think the wisdom to deliver it.
Kwa sababu unaweza ukawa na ujumbe wa Mungu kabisa, lakini kwa sababu huna hekima ukakatwa kichwa.
You can have truly divine message, but because you don't have wisdom, you can be beheaded.
Yaani ni wa Mungu.
Message from God, we don't deny it.
Hatukatai. Hatukatai.
We don't deny that.
Yaani nataka nikukumbushe kwamba you can carry God's information, God's message and yet you can die earlier.
I want to remind you, unaweza ukabeba ujumbe wa Mungu kabisa, lakini ukafa kabla ya muda.
Or Mungu anaweza kukupa ujumbe kabisa, lakini ukakosa hekima ya kuufikisha ukatoka na laana, ingawa ni Mungu amekutuma.
God can give you a message, but you can come out with the curses, although God sent you.
Umewahi kufikiria Mungu anakutuma ukamuonye baba yako wa kiroho? It might be the message of God.
Inaweza ikawa ni ujumbe wa Mungu,
But you need to say to God, please God give me.
lakini inabidi umuulize Mungu, Mungu nipe hekima.
Okay. Ngoja niweke hivi. Mungu alimkataa Sauli, ni sawa si sawa?
God denied Saul.
Mungu alipomkataa Sauli, Mungu alichokifanya alimtuma nani?
When God denied Saul, what God did, sent Samuel to go to the house of Jesse, anointed David.
Samueli aende kwenye nyumba ya nani? Akampake nani mafuta? Samueli alienda. Alienda haraka haraka.
No.
Alikataa, si ndio? Akamwambia Mungu, nawezaje kwenda? Sauli akisikia si ataniua. Ni sawa si sawa?
That's right.
Mungu akamwambieje?
God said, go.
Nenda na ukafanye kama unatoa nini?
Also offering.
Kuna ujumbe ukipewa lazima upewe na njia ya kufikisha.
There is a message. When you have been given a certain message, you must be given a means to deliver the message.
Mimi sijui kama unanielewa kitu nasema. Hii ndio imeshika mahali ambao vijana wadogo wa nchi wanaweza wakatukana baba zao wa kiroho. They can
It has come a point young people can insult their spiritual fathers.
then yamkini unachosema ni kweli, lakini kuhakikishia kwamba utatoka na laana.
Peradventure what said is true. But I must assure you'll get out of the curses.
Ni kweli Mungu amekutuma, lakini unaweza ukatoka na laana.
Truly God sent you, but you can get out of there with a curse.
Oh, watu wanasema nifafanue, nirudie.
People say, I should clarify. I should clarify.
Ukiona watu wamekunja kunja tu sura namna hii, maana yake hawajaelewa. Ngoja nirudie.
When the people make their faces, no.
Mungu alimtuma nani?
God
Samueli kwenye nyumba ya nani?
sent Samuel, house of Jesse.
Ya Yese, akampake nani mafuta? Samueli alikubali kwenda, akamwambia Mungu akisikia si ataniua. Ni kweli au si kweli?
Kweli.
Mungu akamwambiaje Samueli? Nenda, igiza, unaingia kwenye nyumba ya Yese ni kama unatoa sadaka.
Amen.
Wote wataona umekuja kutoa sadaka, lakini wewe nitakupa akili ya kumpaka mtu mafuta. Listen to me, you can have a genuine message of God, but if you fail a wrong approach to convey it, you can come out with a curse or death.
Amen. Unaweza ukawa na ujumbe kabisa wa Mungu, lakini ukiwa na njia isiyo sahihi ya kupeleka ujumbe huo, unaweza ukatoka na laana.
Hasa panafundisha watu ambao
Now I'm teaching people who
wanaweza wakajua madhaifu ya viongozi wao,
can know weaknesses of their spiritual fathers.
sio tu wa kiroho, hata ofisini.
Not only spiritual fathers, even in the office.
Kuna watu wamefukuzwa kazi kwa sababu walikuwa wanafikiri mimi sitakagi ujinga.
Some people are fired because they said, I don't like stupidity.
Yaani huyu bosi
This boss is so stupid.
ni mjinga kuliko mimi, na nimeshamsoma ni mjinga kuliko.
And I've studied him.
Kwa hiyo anasimama kwa akili zake alizonazo, anafikiri anaweza kupambana na huyu bosi.
So he stand with his mind.
Huyu bosi mjinga wa diploma anamfuta yeye kazi.
Now this boss,
Why? Kwa sababu alichomiss is a wisdom.
because what is missing is only wisdom.
Sir, you have a message. We are not fighting you with your message.
Una ujumbe bwana, sawa, hatupigani juu ya ujumbe wako.
But my please, sir, do you know every message is no, there is a way to convey it.
Lakini tafadhali, unajua kila ujumbe kuna namna ya kuweza kuwasilisha.
Check how you convey your message, measure your wisdom.
Kuwa makini namna ambayo unapeleka ujumbe wako. Pima kiwango chako cha hekima.
Yohana aliamka siku moja akasikia Herode amechukua mke wa mtu.
One day John woke up and he heard Herod took the wife of the brother.
We, mhubiri wa toba na utakaso, sema amina.
So the preacher of repentance and sanctification
Akasimama akasema, Herode muasi mkubwa.
he said, Herod, you are rebellious.
Herode ni nani?
Herod was a Herod.
Mzinzi mkubwa.
You are a great adulterer.
Nasikia amechukua mke wa mtu.
And he took the wife of somebody.
Tubuni kizazi cha nyoka. Yule mwanamke akasikia akasema, kamateni.
That woman heard and said, arrest him.
Herode akatia muhuri, Yohana akapigwa gerezani.
So Herod put a seal. John was put in prison.
Herode ana moyo wa toba,
Herod had the heart of repentance,
lakini ameshatia muhuri, jamaa akae gerezani.
but I sealed the man to be thrown in prison.
Siku moja yule mwanamke akangoja Herode amejisahau kabisa, amesahau hata kuna mtu yuko gerezani anaitwa Yohana.
One day, that woman waited until when Herod forgot about the man called John in the prison.
Lack of wisdom can push your death.
Kukosa hekima kunaweza kusukuma kifo chako.
Leo nitakuonyesha wapumbavu wanaona shimo wanaendelea, bali wenye hekima hurudi nyuma na kujipisha.
Today I will show you. The foolish people see the pit and they go on. But the wise retreat.
Akafungwa gerezani Yohana mtume wa Bwana.
He was put in prison, the prophet of God.
Siku moja wakaandaa party Ikulu.
One day there was a party at the state house.
Herode Binti akacheza, my friend.
So the daughter of Herodias danced, and the father saw, said, I swear today,
Alicheza kuliko kawaida. Baba yake akaapa. Akasema, naapa leo, chochote mwanangu atakachokitaka leo nampa.
whatever my daughter wants today, I will grant.
Mama akamuita kichochoroni akamwambia, usitaki kitu kingine.
The woman called him, don't mention anything else.
Kizazi cha nyoka.
The generation of vipers.
Biblia inasema alivyo mama ndivyo alivyo binti yake.
The Bible said the way the mother is, so is the daughter.
Ukitaka kuoa mtu, angalia mama yake anavyoishi na baba yake.
If you want to marry, look at the way the mother lives with the husband.
Na usifikiri ni miujiza.
Don't think it's a miracle.
You will suffer.
Utapata shida sana.
If you never suffer, you will suffocate complete. Ukiona mtu baba na mama, namna baba na mama wanaishi ni tafsiri ya namna huyo binti atatembea na wewe mpaka mwisho.
When you see the way the father and mother they live, that's the same way the daughter will be like that.
Na we binti ambaye yamkini baba yako na mama yako hawako sawa, jirekebishe we mwenyewe huko.
And the daughter, where your father and mother are not okay, now make corrections on your own.
Akamwambia, nataka kichwa cha Yohana, my friend.
Say, I want the head of John the Baptist.
Yohana hana habari, yuko gerezani.
John is not aware, is in the prison chamber.
Anaendelea kuongoza wafungwa sala ya toba.
Is continuing to lead the inmates prayer of repentance.
Kufumba na kufumbua, anashangaa anafuatwa.
In the blink, suddenly
Sasa nini? Mzee, kichwa chako huko nje.
is called. What's it? You are held.
Habari nzima ya Israeli ni kichwa ndo taarifa.
Said, outside the news is the head.
Yohana anashtuka, kichwa cha nani? Cha punda cha kwako? Anasema cha kwako.
Is that donkey's head? He said, no, that's what I heard, sir.
Akashangaa analetwa mbele za watu.
It was brought before people.
Yohana anakatwa kichwa kwa sababu ya binti aliyenengua tu viuno.
John was beheaded because of a daughter who just danced.
Alafu yule binti akaletewa kichwa cha Yohana.
And the lady was given the head of John.
Akamwambia, zawadi yako hii.
This is your present.
Yohana, Mungu ambariki, mbinguni ameingia,
John, God bless him. He has made heaven, but he was beheaded.
lakini alikatwa kichwa. Angekaa vizuri yamkini kidogo na Mungu angemuonyesha njia.
If he was aligned with God, God would have shown him a way.
Najua kuna watu wengi hapa mmepoteza kazi
I know many people here have lost your works because of lacking wisdom.
kwa sababu ya kukosa hekima. Mmepoteza ndoa kwa sababu ya kukosa hekima.
You've lost marriages because of lacking wisdom.
Unapomuomba Mungu hekima, maana yake umemuomba usalama wa vile anavyokupa.
When you ask wisdom from God, that means you have asked for security of things.
Unapomwambia Mungu nijalie hekima,
When you tell God, grant me wisdom,
maana yake umemwambia na utakachonipa pia kitakuwa nini?
that means you tell him, whatever you give to me is going to be safe.
Salama. La sivyo utaanza kupigwa vita, alafu utaanza kuandamana.
Otherwise, you start to be attacked and you start to demonstrate.
Utaanza kuona kana kwamba wamenionea hawa.
You'll begin to see like people are pressing you.
Utaanza kuona kana kwamba nini?
You'll be seeing like
Kuna nafasi zinapendeza ukiwa mbali,
some chances are good when you are at your distance.
lakini ukizisogelea vita yake sio ya kawaida. Na ndio maana kuna watu walipenda nafasi za mabosi wao, walipoweka wao wakaharibu hizo ofisi.
And that's why some people wanted the position of their bosses.
Yaani huyu bosi hafanyi vizuri kabisa. Hujakutana na watu rebellious people.
But when they are put in the place, watu waasi.
I think I can do better.
Nafikiri naweza kufanya vizuri zaidi.
Huyu anachofanya naona kama hafanyi vizuri.
I said, like, what he's doing is not doing well.
Mimi ninaweza kufanya zaidi yake.
I can do better than that.
Alafu wewe unapewa hiyo ofisi.
And you are given that office.
Yaani makato unayoyatengeneza Mungu ndo anajua.
Are the kind of problems you create, only God knows.
Wewe baadaye unashangaa unasema mbona nimeshindwa? Mbona hukuwa na hekima.
Later on you say, why have I failed? You lacked wisdom.
Ulitaka nafasi ambayo huna uwezo wa kuibeba.
You wanted a position that you were not able to carry it.
Mungu alipomwangalia Suleimani anasema nipe nini? Hekima.
When God looked at Solomon, he says, grant me wisdom.
Mungu akagundua ya kwamba chochote nitakachompa huyu kijana kitakuwa salama.
God discovered whatever I will grant this boy is going to be safe.
Kwa hiyo Mungu akamwambia, nimekupa hekima
God said, I've granted you wisdom and all other things that you desire, that are not asked for, I've given to you.
na vitu vyote unavyovitaka ambavyo hujaviomba nimekupa. Kwenye Biblia inasema hakuna mfalme amewahi kula kama Suleimani.
In the Bible, the Bible says, no king had ever eaten like Solomon.
Kumbe ukitaka kula vizuri omba hekima.
If you want to eat well, ask for wisdom.
Kwenye Biblia hakuna mfalme amewahi kuvaa vizuri kama Suleimani.
In the Bible, no king had ever clothed himself better than Solomon.
Kumbe ukitaka kuvaa vizuri omba hekima.
So if you want to dress well, ask for wisdom.
Kwenye Biblia hakuna mfalme amewahi kuwa na ushawishi na nguvu kama Suleimani.
In the Bible, there is no king that was so influential and powerful as Solomon.
Kumbe ukitaka ushawishi, ukitaka nguvu, omba hekima.
If you want to be influential, if you want to have power, ask for wisdom.
Dakika chache zijazo nitakuonyesha siri 19 za hekima. Mimi nataka nikwambie ulivyo ni kiwango cha hekima yako ilivyo.
I want to tell you the way you are is the dimension of your wisdom.